Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa upendo mkubwa mnaoonyesha kwenye taasisi hii. Kiukweli mnaonyesha jinsi gani mnaungana na Sama Kiba kwenye hii shughuli, na nyinyi mnarudisha kwa jamii kwa upande mmoja, kwa sababu kupeleka habari nyinyi ndio kila kitu. Wenzetu Ulaya, timu ya taifa inachaguliwa na waandishi wa habari. Tanzania kwa sababu ya hizi itikadi zetu za Simba na Yanga kidogo mnakuwa mmewekwa pembeni, lakini mna mchango mkubwa sana katika nchi hii. Mimi na appreciate hilo jambo, na niseme kama alivyosema mratibu hapa, mimi naitwa Jamhuri Kiwelo Julio na sasa hivi ni dokta. Dokta kwa maana kwamba mimi kazi yangu naweza nikawa ukanikuta sina timu, lakini mara nyingi timu zinapofika uchochoroni huko zinapotaka kushuka, Julio ndo sasa hivi mtu wa kuzinusuru. Kwa hiyo mimi ni dokta wa kuzinusuru timu zinazotaka kushuka daraja, huku acha waanze wale watu ambao wana weledi mkubwa. Lakini kingine niseme tu kwamba kama alivyosema mratibu, timu yangu mimi toka hii mashindano haya mara ya kwanza kabisa nimeanza nayo mimi, baadaye kukaja na mambo ya hapa na pale, wengine wakapewa nafasi, lakini bado Samatta namshukuru kuona kwamba mimi ninafaa na natosha kuwepo katika timu yake. Mwaka huu tunazichanganya hizi timu, timu Samatta na Kiba tunaifanya inakuwa timu moja. Ni jambo jema, na kwa sababu tunavuka maji kwenda Zanzibar kukutana na wenzetu kama ulivyoambiwa, timu Bui pamoja na Faisal. Wale vijana ni wachezaji wenye majina makubwa, wachezaji ambao wameisaidia Tanzania katika timu za taifa na ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo wameanzisha cha kwao kukifanya kule Zanzibar, na sisi tunasema wacha tuunganishe hapa twende kule. Lakini kingine nacho ni kumnusuru Kiba, maana kila siku namfunga. Sasa angalau na yeye apate kuonja ushindi kidogo. Sasa tunaweka mipango ya pamoja ili tukaichangamshe Zanzibar ambayo ina Rais Jemedari. Ameweza kuona Rais Mwinyi ametengeneza uwanja wa kisasa. Mimi mechi ya jana ya Simba, I mean Azam na Yanga nilikuwepo kule Zanzibar, nimeuona live ule uwanja. Ile ilipofunguliwa sikuwepo, lakini jana nimeona live uwanja ulivyo. Nampa sana bwana mkubwa big up kwa kizuri alichokifanya, na sasa na sisi tunataka tukamsupport kuonyesha kwamba lile alilolifanya huku watu wa Sama Kiba wanataka kumsupport kuonyesha kwamba tunakubaliana naye kwa maendeleo ambayo anayataka. Kwa hiyo upande wangu, timu yangu tutakaa baadaye na waratibu kuangalia, maana tuna wengi. Mwanzo tukisema timu Samatta na timu Kiba, mimi nachagua wachezaji wangu, lakini na kocha wa Kiba anachagua timu yake. Lakini kwa sababu tunaziunganisha, lazima tuangalie tunahitaji wachezaji wangapi ili tuweze kuwa nao, na mimi nitashirikiana na kocha wa Kiba ili kupata hiyo timu. Kocha wa Kiba nafikiri ni Musa Mgosi. Kwa bahati mbaya sasa hivi alikuwa amepata msiba Moshi, yuko njiani anarudi. Kwa hiyo tutakaa naye baadaye kuweza kujua nani na nani watakuwepo kutoka kwake, na mimi kwangu nani na nani atakuwepo, tupate strong team ambayo itaenda kukutana na wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kina Bui. Na maana yake kule nasikia kuna kina Aziz Ki, sijui kina nani. Kwa hiyo haitakuwa mechi ya kitoto, itakuwa mechi kabambe. Lakini kama unavyojua mimi napenda sifa kuliko hela. Nitawakunguta watake wasitake. Kwa kifupi namna hiyo, labda mengine atakuja baadaye. Usiogope kocha, karibu.
Mwalimu, kabla hujaondoka hapo na kabla tujakaribisha maswali kutoka kwa waandishi wa habari, pengine utuambie this time around unaenda kuungana na Team Kiba ambao umesema umezoea kuifumua. Inakuwa wakati mgumu kiasi gani kuandaa kikosi na pengine unaenda kuwa mchezo gani baada ya kuungana na Team Kiba kwa ajili ya kucheza mchezo wa hisani dhidi ya Team Faisal?
Uchaguzi wa timu hii unakuwa ugumu kwa sababu unaweza kuona kama wewe, nyinyi wote waumini wa hizi timu mbili, Sama Goal na Kiba, unaweza kujua wachezaji huko na kina Ajibu, kina Msuva, lakini huku kuna wachezaji wengi wenye majina alafu wote wazuri, kwa sababu ni hawa hawa ambao tunawatumia kwenye ligi kuu za Tanzania. Sasa kwenda kuwachanganya ni jambo zuri. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hii inakuwa kama vile timu ya taifa ya upande wa huku, lakini na kule nako kuna wachezaji wazuri ambao nako inakuwa kama vile timu ya taifa ya watu wa kule, maana na Wazanzibari watakuwepo wengi. Sasa kumbuka kwamba timu inapocheza timu ya taifa ya Zanzibar na ya bara inakuwa mbaya sana. Bado wameongeza na kina Aziz Ki kwa taarifa nilizokuwa nazo, sina uhakika sana. Kwa hiyo haitakuwa mechi ya kitoto, itakuwa mechi ya kutisha ya hatari kabisa.
Na mimi kawaida yangu si mtumi mtoto dukani kwenye mambo mengine, sababu kwenye mechi kama hiyo hata nikiambiwa nikavunje nazi saa 7 kwenye njia panda, mimi siwezi kuacha kunywa kwa sababu lazima nishinde mechi. Yeah.